Tulia basi, tulia. Jikaze, jikaze. Sio wewe tu, wako wengi, sawa, wako wengi. Jikaze, sawa.
Yesu Ekaristi, Yesu Ekaristi, nisaidie, nisaidie mimi
Usijali, usijali, wako wengi, sio wewe tu. Sasa sio wewe tu. Usijali.
Kuingia kwanza.
Imepotea jamani, imeungua yote, imeungua moto jamani, hela yote. Mi sitaki, naenda sitaki.
Ni katika soko la Mbuyuni lililopo katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Soko hili ambalo limeungua takriban majira ya saa 7 za usiku na kuweza kuteketeza vibanda takriban 300. Hivyo mpaka sasa navyozungumza, baadhi ya wafanyabiashara takriban 300 hawana mahala pa kufanya biashara kutokana na kwamba vibanda vyao vimeungua moto usiku wa kuamkia leo. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro imefika hapa mapema kabisa majira ya saa 12 kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimetokea hapa, na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ametoa wiki 3 kwa manispaa ya Moshi kuhakikisha kwamba vibanda hivi vinarejeshwa katika hali ya kawaida ili wafanyabiashara waweze kuendelea na biashara kama kawaida. Tumezungumza na baadhi ya waathirika wa tukio hili ambapo wameelezea namna ambavyo tukio hili limeweza kuathiri biashara zao na namna ambavyo sasa hawana tumaini tena kutokana na kwamba hawana sehemu za kufanyia biashara. Wasafi Media tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea update mbalimbali zinazotokana na tukio hili la moto katika soko la Mbuyuni.
Kwa jina naitwa Lameki, mwenyekiti wa soko la Mbuyuni, Lamek James Rai. Nimepigiwa simu saa 7 kasoro usiku kwamba soko linaungua. Baada ya kupokea simu niliona kwamba sikuchukua hata muda dakika 5, niliondoka kuwahi katika eneo la soko. Nilipofika fire ikabidi nifike kwanza fire pale nichukue taarifa. Bahati nzuri ama mbaya sikukuta hata kunguni iliyoko pale, kwa sababu kwa maana hapakuwa na gari wala binadamu. Kwa hiyo ilibidi niondoke tu niende moja kwa moja eneo la tukio. Nilipofika katika eneo la tukio nilikuta eneo la katikati ambapo kuna vibanda viwili ndio vilikuwa vimeshika moto. Kwa hiyo nilianza kuchukua tahadhari za kuzima ule moto kwa kushirikiana na watu walinzi wachache. Nilianza kukatakata mabomba na kuanza kuweza kuwapa watu ili waweze kunisaidia kuzima moto katika vile vibanda. Moto kazidi kasi, ikabidi ni pambane ule moto usiende katika eneo la kwenye nyanya. Maana ulikuwa ushashika paa la nyanya. Nikajua ukishashika paa la nyanya pale utasambaa kwenda mabanda ya nje. Kwa hiyo tukapambana pale ili kudhibiti moto usiweze kwenda kwingine. Nikakumbuka kwamba kuna viongozi, ikabidi nimpigie afisa biashara ambaye ndio mkuu wa masoko, nikamfahamisha na yeye ndio akaendelea kutoa taarifa. Muda sio mrefu tu ilikuwa inapita gari ya polisi moja, nikawasimamisha, nikawaomba msaada na wao ikabidi wapige redio. Walivyopiga redio tukiwa pamoja pale, ndio baada ya muda tukakaa, nikapata taarifa kwamba fire ni mbovu. Sasa ikabidi sasa mimi nichanganyikiwe kwa sababu sina tena ujanja, ninachotegemea ndicho, na moto unazidi kuendelea kuwa na kasi. Ikabidi niende upande wa mashariki huku nivunje bomba ingine ili watu walioko nje waendelee kudhibiti moto. Kwa hiyo tukaendelea kufanya hivyo mpaka tukafika mwisho, ikaja gari ya polisi. Gari ya polisi ilivyokuja nikawaomba kwamba wasihangaike na moto wa ndani, wauache. Tudhibiti ule moto kule ili usiweze kutoka kwenda kukamata mabanda ya nje. Tulifanikiwa kwa kudhibiti ule moto kwa kule pembeni. Kwa hiyo tukabaki na eneo hili hapa katikati ambalo ndio limeteketea lote.
Unahisi labda chanzo cha moto huu ni nini?
Chanzo cha moto mpaka sasa hivi ni kwamba tuna assume kwamba kuna vitu viwili, kuna mantilie na umeme. Sasa hatujaweka wazi kwamba ni yupi, bali tume itakavyochunguza ndio tutapata majibu sahihi.
Kwa jina naitwa Raeli Alfa Mjema. Naishi Pasua, nafanya biashara soko la Mbuyuni. Nimeunguliwa na vitu vingi sana, dagaa, samaki. Mali zangu zote zimeteketea. Hamna nilichokuwa hata kimoja.
Na mzigo wako ukikadiria ulikuwa na thamani gani?
Yaani mzigo wangu nikadiria kuna mzigo labda wa 200,000 hivi na nusu.
Okay.
Maana kuna dagaa nilioingiza kama hizi dagaa hizi. Nilichukua jana sijalipia hata shilingi. Yote imeteketea.
Pole sana.
Samaki nilichukua juzi mzigo wa 100,000 na umeteketea wote. Dagaa, kuna hizi perege hizi za nani hizi za kukanga hizi zote zimeteketea.
Naambiwa soko hili na watu karibia 1500 wanaofanya biashara humu. Ni kweli mwenyekiti?
Kweli.
Eti ni kweli jamani? Na nimeambiwa eneo ambalo limeathirika ni la wafanyabiashara karibia 350. Ni kweli? Poleni sana wale wote ambao wameathirika na janga hili. Tunachokifanya sasa baada ya kupitia hapa na kufanya mzunguko, tunataka tufanye tathmini tuone kwanza mlioathirika ni wangapi. Nimeambiwa ni 350, lakini kubwa zaidi tunataka tuhangaike kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho haraka iwezekanavyo. Mnanisikia? Tunataka tufanye marekebisho haraka iwezekanavyo ili maisha yaendelee. Sawa jamani? Mwenyekiti, labda nikuulize au niwaulize ninyi. Sisi tulikuwa tumefikiria tumuulize mwenyekiti atuambie ni muda gani tuwapatie kwa ajili ya kufanya marekebisho. Mwenyekiti, unasemaje?
Mwezi mmoja.
Tunataka tufanye marekebisho ndani ya mwezi mmoja. Mnasemaje hapo? Mwezi mwingi eh? Wiki tatu, wiki tatu nyingi. Hapana, wiki moja haiwezekani. Lazima tuwe wa kweli. Mnanisikia? Lazima tuwe wa kweli. Tumejitahidi sana, ni wiki tatu kufanya marekebisho humu ndani, lakini nachotaka kuelekeza mkurugenzi, jitahidi ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki mbili uwe angalau umefanya marekebisho kwa sehemu kubwa, ili wiki ya tatu iwe ya mwisho, kusudi wananchi hao wanaofanya biashara zao waweze kuanza kufanya shughuli zao kama kawaida. Mnasemaje hapo? Hapo sawa? Hapo sawa? Mkurugenzi, ndani ya wiki mbili ujitahidi ufanye marekebisho kwa haraka sana iwezekanavyo. Wiki ya tatu iwe ya mwisho, ili watu hawa waweze kurudi ndani kwa ajili ya kufanya biashara zao. Sasa sehemu kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo wengi naona eneo lao halijaathirika. Nadhani wote mmepita mmeona. Kwa wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao eneo lao halijaathirika, sasa hivi usiwe mwanya wa kutoka nje ya soko. Mnanisikia? Kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mko humu ndani, ambao mnanisikia, kuungua kwa kipande hiki cha soko isiwe ruhusa ya kutoka nje kuanza kuzurura mtaani. Yule atakayetoka nje, kwa kweli utaratibu utamfuata na hatutamvumilia, kwa sababu sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba ile eneo ambalo limeathirika linatengenezwa haraka mapema iwezekanavyo, kusudi watu warudi ndani, lakini isiwe mwanya kwa wale wafanyabiashara ambao eneo lao halijaathirika kuanza kuzurura nje.